Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza neno jekundu hapo liliandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo duniani. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na sakata la Haji Sunday Manara kuweza kufukuzwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Unafahamu takriban kama wiki mbili zilizopita uliweza kushuhudia msuguano huo kati ya Haji Manara na CEO. Sasa Wekundu wa Msimbazi wakaweza kutangaza kuweza kumfukuza ndani ya klabu hiyo kupitia bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi chini ya mwenyekiti wake, nazungumzia Mo Dewji, wakaweza kutoa waraka wa kuweza kumuondosha Haji Manara ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa Haji Sunday Manara toka hapo alikuwa bado hajaweza kuzungumza ni nini chanzo ambacho kilichoweza kumfanya mpaka aweze kuondoka, ukiachana yale mengine kwamba alikuwa anadaiwa kwamba anahujumu klabu ya Wekundu wa Msimbazi, wengine wakidai kwamba alivyoweza kutoa zile siri za BABRA na Mo kwamba wanataka kuinunua Simba, yani kuichukua Simba hiyo ya kwao, yani kujimilikisha, ndio maana wakaweza kumuondoa ndani ya Wekundu wa Msimbazi, kuonekana kwamba ndiyo kikwazo, anazuia dili hilo. Sasa Haji Sunday Manara kwa siku ya leo ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza toka alipoweza kutokea skendo yote hiyo. Ameweza kufunguka leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho nini ambacho kilichoweza kutokea kwenye sakata lake la kuweza kuondolewa Wekundu wa Msimbazi. Kwa kwanza, Haji Sunday Manara ameomba serikali iweze kumlinda baada ya kuweza kuzungumza, yani kutoa hizo siri za Mo Dewji na BABRA, kile ambacho wanachokifanya pale Wekundu wa Msimbazi. Ameweza kuomba serikali iweze kumlinda kwa siri hizi ambazo na mimi pia naweza kusogezea hapa Winner Media kuhusiana na Haji Sunday Manara kufichua hayo madudu yote. Kwa kuanza, Haji Sunday Manara amefunguka kuhusiana na mkataba wake ambao unadaiwa kwamba Haji Sunday Manara aligoma kusaini mkataba kwamba anafanya kazi pale Wekundu wa Msimbazi pasipo mkataba, alikuwa anafanyishwa kazi bila kupewa mkataba wake. Haji Sunday Manara amefunguka kusema kwamba walidai kwamba ni mkataba ulikuwa anapaswa kulipa milioni 4, lakini sio milioni 4, ni milioni 3 ndio ule mkataba ulikuwa unaeleza hivyo. Alafu pia kingine, mkataba huo ulikuwa unamtaka Haji Sunday Manara asifanye kazi yoyote ya kuweza kutangaza biashara yoyote ambayo inaonekana kama ni wapinzani wa kampuni ya Mo. Unafahamu Mo kuna kampuni yake ya vinywaji ile ambayo imeandikwa pale kwenye jezi za Wekundu wa Msimbazi kwamba anatakiwa aweze kutangaza hilo dili tu na sio kuweza kutangaza dili zingine ambazo alikuwa ameweza kupewa na Azam, kampuni ya Bakhresa. Kingine ambacho ameweza kulalamika Haji Sunday Manara ni pale BABRA ambapo alipompigia simu na kudai kwamba Mo analalamika kwamba kwa nini Haji Sunday Manara amekuwa ni maarufu kupita bosi wake. Hapo nazungumzia Mo Dewji ambaye ndio yeye anaonekana kama ndiyo mtu mkuu pale Wekundu wa Msimbazi, lakini wakashangaa kwa nini yeye ndo anakuwa ni mtu maarufu kuliko Haji Sunday Manara, ndio maana akaanza kutengenezewa zile skendo. Pia kitu kingine ameweza kufichua yale ambayo soko najua kuhusiana na ile nyimbo ambayo alioimba Diamond Platnumz kwenye nyimbo ya Simba Day. Unafahamu kwamba Simba walikuwa na nyimbo yao. Sasa Haji Manara ameweza kufungua kwamba Diamond aliweza kuwatolea maneno Wekundu wa Msimbazi pale ambapo BABRA alipoweza kumpigia simu Diamond na kumwambia kwamba kuna nyimbo ya Simba atakiwi kutajwa mtu yoyote zaidi ya Mo Dewji. Unafahamu kwamba mule kwenye simu kuna nyimbo kuna ile nyimbo kuna majina kama ya Haji Manara na Kibao. Sasa unaambiwa kwamba jina la Haji Manara liligomwa kuwekwa na CEO alikataa wasiweke jina hilo na kusema kwamba inatakiwa tu aimbwe Mo. Sasa wakawa wanajiuliza Mo ni nani pale wekundu wa Msimbazi? No, Mo ameweza kuinunua ile Simba, pia hicho kitu ameweza kukifafanua. Kitu kingine amefunguka kuhusiana na yeye kuweza kunyimwa tiketi kwenye mechi ya Simba na Yanga ambayo Simba aliweza kufungwa bao moja, unakumbuka. Sasa kwenye mechi hiyo Haji Manara kuweza kutokea, inadaiwa kwamba alinyimwa hata tiketi ya kuweza kuingia uwanjani ikiwa tu yeye ndio mfanyakazi wa wekundu wa Msimbazi. Yoyote ni hujuma ambayo Mo na Babra wamekuwa wakiweza kuifanya kuweza kumshutumu kwa kile kinachodaiwa kwamba anahujumu klabu ya wekundu wa Msimbazi. Kingine ambacho wamedai kwamba Simba wamemdhulumu, wamemfanyisha kazi takriban miaka 6 pasipo mshahara, na ameahidi kuweza kuwapeleka katika vyombo vya sheria ili kuweza kuangalia wanapata vipi haki zake. Kwa hiyo hii ni kesi mpya ambayo Simba anakwenda kufunguliwa. Kitu kingine anadai kwamba Mo amekuwa akiweza kufanya vitendo vya kihalifu, yani kuwadukua watu, yani kuweza kupata taarifa. Unafahamu kwamba hii ni kesi kubwa, yani unafanya kama kuhaki mitandao ya mtu, yani kuanza kupata taarifa zake kama message, jumbe, sehemu gani ambapo alipo. Hii ameweza pia kuifunguka na kudai kwamba sheria inapaswa kuweza kumwangalia Mo. Amekuwa akiweza kutumia pesa zake kuweza kuwadhulumu watu masikini, yani kuweza kuwanyanyasia kutokana na ule utajiri wake ambao amekuwa yuko nao sasa hivi. Kwa hiyo mengi ameweza kuzungumza Haji Sunday Manara, na haya ni machache tu ambayo nimeamua kuweza kusogezea hapa kupitia Winner Media. Weka maoni yako kwenye.